Polisi mkoa wa Arusha kuanzia tarehe 19 Mei mwaka huu tumeendelea na operesheni maalum ya kupambana na wahalifu wanaotumia pikipiki maarufu kwa jina la Tatu Mzuka ambao wamekuwa kero kwa wananchi katika mkoa wetu hususan jiji la Arusha katika siku za hivi karibuni. Katika operesheni hiyo jumla ya watuhumiwa 14 walikamatwa wakiwa wanajihusisha na matukio mbalimbali katika mkoa huu ikiwemo uporaji kwa kutumia pikipiki. Aidha, katika operesheni hiyo jumla ya pikipiki 12 zilikamatwa huku mbili kati ya hizo zikiwa hazina namba za usajili, badala yake zilikuwa na plate number inayosomeka RIP Scoba. Watuhumiwa hao wamehojiwa kwa kina na kukiri kufanya matukio kadhaa ya uporaji kwa kutumia pikipiki hizo katika maeneo tofauti tofauti katika mkoa wetu hususani jiji la Arusha, ambapo wamebainisha kuwa matukio kadhaa ya uporaji na kujeruhi watu mkoani hapa na kutaja mtandao mzima wa uhalifu wanaoshirikiana nao katika matukio hayo. Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tunaendelea na operesheni hiyo na kuwatafuta watuhumiwa wengine. Nitoe wito kwa wananchi hususan wazazi na walezi kuendelea kuwapa malezi mema na kuwaonya vijana wao ili kujiepusha kutojiingiza katika uhalifu na uvunjifu wa sheria za nchi. Vile vile ni waombe wananchi kuendelea kutoa taarifa za uhalifu kwa jeshi la polisi ambazo zimefanikisha sana operesheni hii.